Habari mashujaa wa ukimya, karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Ujauzito na ulezi mara nyingi huonekana kama kipindi cha furaha, lakini kwa wanawake wengi pia kinaweza kuwa kipindi cha huzuni, hofu na msongo mkubwa wa mawazo. Hali hii inaitwa msongo wa mawazo wa kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua, kwa Kiingereza tunasema peripartum depression. Ni ugonjwa unaweza kuanza wakati wa ujauzito au baada ya kujifungua. Sio tu huzuni baada ya kujifungua, yani baby blues, mama anaweza kuhisi hatia kwa kutokuwa na furaha, kutojihisi karibu na mtoto wake au hata kukosa matumaini ya maisha. Ukimya na unyanyapaa unawafanya wanawake wengi kuteseka peke yao, wengi wakifikiria hata kujiua. Je, mtu anawezaje kutambua kama ni zaidi ya uchovu wa kawaida? Zifuatazo ni dalili kuu katika lugha rahisi. Ya kwanza, kuhisi huzuni au upweke siku nzima, na hali hii inaweza kuwa karibia kila siku. Pili, kupoteza hamu ya mambo yaliyokuwa yanakufurahisha, hata kushindwa kujenga uhusiano na mtoto wako. Tatu, kulala kupita kiasi au kukosa kabisa usingizi hata pale mtoto anapolala. Nne, kuhisi kuchoka sana au kukosa nguvu. Tano, kula kidogo mno au kula kupita kiasi. Sita, kujihisi na hatia au kuamini wewe si mama mzuri wa kutosha. Saba, unakuwa na mawazo yanayokimbia, wasiwasi usiokoma au hata mawazo ya kutaka kujidhuru au kumdhuru mtoto. Hizi sio tu mabadiliko ya hisia, ni ishara kwamba mwili na akili vinahitaji msaada. Na kuomba msaada haimaanishi udhaifu, inamaanisha unachagua maisha. Ukiona dalili hizi kwako au kwa unayempenda, tafadhali zungumza, wasiliana na mtaalamu wa afya, ongea na rafiki unayemwamini au piga namba za msaada katika nchi yako ulipo. Kwa Tanzania ni 199. Kupata msaada na uponyaji vinawezekana. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.